Okay, tunaendelea. Kazi ya kwanza tunayoifanya tunapoanza kuangalia andiko ni ile sehemu ya exegesis, utafiti wa maandiko. Yaani kujaribu kuangalia kuna nini kimeandikwa moja kwa moja katika andiko lenyewe, bila kufanya kujaribu kuelewa maana au kusudi au mambo mengine. Tunaandika nini? Tunakwenda kuangalia mazingira ya kihistoria yalikuwaje, yaani watu walikuwaje. Kama ni katika Agano la Kale, vipi Israeli ilikuwaje? Ilikuwa na uhusiano mzuri na Mungu au ilikuwa na uhusiano mbaya? Mtu huyu mwenyewe alikuwa ni mtu wa heshima, alikuwa katika mazingira gani alipokuwa anaongea? Yaani hayo mazingira ya kihistoria ya hiyo andiko. Muda na mazingira ya andiko lenyewe ni muhimu sana kufahamu, maana hiyo inaweza kutufanya tuelewe jinsi huyu mtu alivyokuwa akizungukwa na mambo mbalimbali. Kwa nini yaliandikwa? Tunahitaji labda kuangalia mbele na nyuma ya andiko yenyewe, kuangalia kwa nini andiko hili linakuja kuandikwa. Kitu kingine ambayo tunahitaji kuangalia ni uhusiano ya maandishi. Jinsi neno tunalolisoma lina uhusiano na maneno mengine kwa huyu mwandishi. Tukichukua mstari mmoja katika kitabu kimoja cha Biblia, halafu tukaanza kuisoma na kuanza kuifafanua ilivyo peke yake, saa nyingine tunakwenda kufanya makosa. Tunahitaji kuangalia mstari huu unahusika vipi na mistari iliyotangulia na mstari inayofuata, au mistari labda ni sehemu moja katikati ya maandiko mengi sana, na unahitaji kuangalia ilivyoanza mpaka mambo yote yanavyoisha. Kuangalia mazingira ya hiyo andiko, hiyo ni muhimu sana. Kuna point gani, kuna maana gani na andiko? Yaani kusudi la andiko ni nini? Tunahitaji kufahamu hiyo, na saa nyingine tunahitaji kusoma mistari mingi au hata sura nyingi, labda kitabu chote, kwa kuweza kufahamu point au maana ya mstari ambayo tunauangalia zaidi. Tunahitaji kufuata mawazo na hoja za mwandishi kabla na baada ya andiko letu. Na ninaposema andiko letu, nina maana ya sura au mstari tunaojaribu kufafanua na kuelewa. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia kuna nini kilichotangulia na kuna nini kinachofuata. Tunahitaji pia kuangalia vipi ni mafundisho, kitu tunaita ni dogma, au ni mfano, ni kitu kinachotuelekeza au ni ushauri. Tunahitaji kufahamu uzito wa andiko lenyewe tunapojaribu kuifafanua, kwa sababu kama nilivyoeleza hapo mwanzo kidogo, ni tofauti sana kama ni mfano au kama ni fundisho au kama ni sheria. Unaona? Kwa hiyo hiyo pia tunahitaji kufahamu na kujaribu kugundua tunapofanya utafiti wa neno letu. Tunahitaji kufahamu maana ya mwandishi kwa walengwa wako. Tukichukua kwa mfano wa Korinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 16 mwishoni inasema hivi: ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mstari huo kwanza katika tafsiri yetu ya Kiswahili imeandikwa mwili, lakini hasa pale imeandikwa nyama. Kwa hiyo mwili na nyama tayari tofauti. Hatumwelewi Kristo katika nyama. Unaona hapa sasa tayari hapo mtafsiri ambaye ameandikwa, nafikiri hii ni Union Version ya Swahili, ya translation ya Swahili, ya tafsiri ya Kiswahili, ambayo ni kitu ambayo tunaiamini sana. Lakini hapo tayari wamefanya utafsiri. Kwa hiyo sasa hapa ina maana gani? Yaani hatumtambui Kristo katika mwili, hatumtambui katika mwili aliyokuwa nao, au tunamtambua vipi? Hapa inabidi mfahamu Paulo anakusudia nini. Unaona? Kwa sababu yeye sio maana yake kwamba tunamkana Kristo katika mwili jinsi alivyokuwepo hapa duniani. Hapana, sio hivyo. Ila tunamuelewa sasa kiroho. Tunaweza kusema tunamfahamu kiroho na tunaelewa Ukristo kiroho, ambayo ni tofauti na kuifahamu kimwili.
Lakini hiyo tunahitaji kujifunza kutafsiri na kufahamu alikuwa na maana gani alipokuwa anaongea na hao watu. Na hapo pia unaona umuhimu wa kuwa na tafsiri ambayo ni nzuri na pia kufahamu tafsiri hiyo ina maana gani, kwa sababu kama ni kumfahamu mtu katika nyama au katika mwili au kama jinsi anakiongea hapa kiroho, yeye ana tofauti kimwili na kiroho. Na hapo tunahitaji kufahamu kwamba anaposema hatumfahamu kimwili, ina maana kwamba tunamfahamu kiroho pia, tunamfahamu katika njia mpya sisi ambayo tumekuwa Wakristo. Na pia sisi tunatambuliana, tunajitambua katika hali ya kiroho, sio ya kimwili tu. Sio maana kwamba tunakana kwamba tunayo mwili, vyote vipo, lakini hapa ana pointi nyingine Paulo, na hiyo tunahitaji kuitafuta. Hatutaifanya sasa hivi, lakini hiyo tunahitaji kuitafuta katika maneno yaliyotangulia na yanayofuata. Kwa hiyo ukichukua sehemu moja ukaanza kuisoma, ukaanza kuhubiri bila kuangalia mbele na nyuma, bila kufahamu jinsi mwandishi anavyokwenda katika hoja zake na jinsi kusudi yake ilivyo na hiyo andiko, utakuwa unaeleza nusu tu, utakuwa unaelewa nusu tu. Kwa hiyo ni kazi kubwa kwenda katika kufahamu na kufanya kazi na maandiko na neno la Mungu.